Taarifa ya ufafanuzi kwa umma. Kwa hiyo taarifa hii ya leo kwa umma itajikita hususan katika malalamiko kadhaa ambayo yamekuwa yakionekana kwenye mitandao ya kijamii inahusu vijana ambao walikuwa wanafanya shughuli za mafunzo kazi, kwa lugha ya kigeni wanaita internships au mafunzo kazi kwa vitendo ndani ya shirika la Uwakala wa Meli Tanzania. Ikumbukwe tu kwamba shirika la Uwakala wa Meli Tanzania lilianza shughuli zake mwaka 2018 mwezi Februari tarehe 23. Hivyo basi lilikuwa lina uhitaji wa watumishi wa moja kwa moja kwa maana ya permanent employees, lakini pia vile vile lilikuwa lina uhitaji wa vijana ambao wanakuwa wanahitaji nafasi za kufanya mafunzo kazi kwa vitendo kwenye idara mbalimbali. Lakini hususan leo tutajikita kwenye taarifa ya vijana ambao malalamiko yao yameonekana huko kwenye mitandao, ambao walikuwa wanafanya mafunzo haya kwa vitendo kwenye kitengo au kwa maana ya kusema sehemu, section ya uhakiki wa shehena. Hivi karibuni kumekuwa na taarifa ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii hususan Twitter na Instagram kuhusu malalamiko dhidi ya shirika la Uwakala wa Meli Tanzania kama ifuatavyo. Malalamiko hayo, la kwanza ambalo limeonekana huko ni kwamba mikataba ya mafunzo kazi kwa vijana zaidi ya 400 waliokuwa TASAC ilivunjwa bila kufuata utaratibu na ikiwa imebaki muda wa mwaka mmoja kuisha kwa mikataba hiyo. Hilo lilikuwa ni lalamiko la kwanza. Lakini pia vile vile lalamiko la pili kwamba vijana walifanya kazi bila bima ya afya. Na la tatu kwamba shirika la Uwakala wa Meli Tanzania kama taasisi ya serikali kutoa rushwa ya ushawishi na uamuzi CMA katika mashauri ya kazi yaliyofunguliwa na vijana hao ili haki isitendeke. Sasa kwa ufasaha nitajikita kwenye haya matatu. TASAC inapenda kutoa ufafanuzi kuhusu malalamiko tajwa kama ifuatavyo. La kwanza, kama nilivyosema hapo awali, ni kwamba mikataba ya mafunzo kazi kwa vijana zaidi ya 400 waliokuwa TASAC ilivunjwa bila kufuata utaratibu na ikiwa imebaki muda wa mwaka mmoja kuisha. Mnamo mwezi Julai mwaka 2022, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilifanya mabadiliko ya sheria ya Uwakala wa Meli Tanzania sura namba 415 kupitia sheria ya fedha namba 5 ya mwaka 2022 kwa kufuta baadhi ya majukumu ya kipekee ya uwakala wa meli, uhakiki wa shehena, uhakiki wa mizigo, udhibiti wa nyaraka na kupunguza wigo wa jukumu la kufanya uwakala wa forodha katika bidhaa zilizokuwa zinagombolewa na kuondoshwa na TASAC chini ya kifungu cha 7 kifungu kimoja kifungu namba 1 kidogo A, B, C na D. Kwa hivyo basi TASAC kwa kutekeleza mabadiliko ya sheria haya, kwa kuwa ilikuwa inatekeleza majukumu hayo kupitia vijana waliokuwa wameajiriwa moja kwa moja kwa maana ya permanent employees, pamoja na ambao walikuwa wakifanya mafunzo ya kazi yani interns, ilianza kutekeleza mabadiliko ya sheria haya ambayo nimeyataja hapo juu. Hivyo basi kufuatia mabadiliko hayo, tarehe 11 Agosti mwaka 2022, TASAC ililazimika kuvunja mikataba ya mafunzo ya kazi kwa vitendo kwa jumla ya vijana 209 waliokuwa wakifanya kazi za uhakiki wa shehena kwa maana ya cargo tallying, na sio zaidi ya 400 kama ilivyoripotiwa katika mitandao ya kijamii. Vijana hao waliandikiwa barua kuwa mikataba yao haitauishwa tena ifikapo tarehe 30 Agosti 2022, na kutokana na marekebisho ya sheria ambayo yalisababisha TASAC kuchukua hatua hizi, basi majukumu hayo ya TASAC yamefutwa na sheria, kwa hiyo yakahamia sekta binafsi. Majukumu hayo yanaendelea kutekelezwa sababu bado ni ya msingi, lakini yamerudi sekta binafsi. Kwa hiyo Hizo fursa zipo, ni kuhamisha tu majukumu, kwamba kuiacha taasisi ya serikali kufanya kitu fulani kimerudi kuongeza wigo wa ajira katika sekta binafsi. Tuelewane hapo kwanza. Hivyo basi, kwa mujibu wa masharti ya mikataba, shirika la uwakala wa meli ilikuwa haiwapi mikataba ya mwaka kama ilivyoripotiwa. Mikataba ya miezi mitatu, mitatu, 6, 9 mpaka 12, kutegemea utendaji kazi wa mtu. Lakini hakuna mtu ambaye ameandikiwa kwamba utakuwepo kwenye mafunzo kazi kwa vitendo kwa mwaka mzima. Aidha, mikataba ilikuwa imeainisha utaratibu wa namna ya kuvunja mikataba na mafunzo kazi, na ndio utaratibu uliotumika kuvunja mikataba hiyo. Lalamiko la pili ni kuhusu vijana kufanya kazi bila bima ya afya. Hilo nalo limeonekana kwenye mitandao. Kwa hiyo kama taasisi ya serikali tuna jukumu la kutoa ufafanuzi juu ya malalamiko haya ili kuleta uelewa sawa na taarifa sahihi kwa umma. Kwa kuwa vijana wanaolalamika walikuwa kwenye mafunzo kazi na sio waajiriwa wa moja kwa moja, shirika kama taasisi nyingine zozote za serikali haina wajibu wa kuwakatia bima ya afya vijana hao inayowachukua kwa mafunzo kazi, kwani stahiki zao zimeainishwa kwenye mwongozo wa kitaifa kwa mafunzo kazi uliotolewa na Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu, kwa maana nyingine wanaita National Internship Guidelines ya mwaka 2017. Stahiki hiyo ambayo imetajwa hususan katika mwongozo huo ni posho ya nauli, kiasi ambacho kitaamuliwa na shirika husika. Lalamiko la tatu lilikuwa ni kuhusu madai kwamba TASAC ilitoa rushwa kwa Tume ya Usuluhishi na Uamuzi CMA. Sasa hapa labda nipende kuufahamisha umma kwamba Shirika la Uwakala wa Meli Tanzania ni taasisi ya serikali ambayo inasimamiwa na sheria, kanuni na miongozo ya serikali. Hivyo basi mashauri yake yote kisheria yanasimamiwa na ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali, ikiwa ni pamoja na shauri hili. Kwa mantiki hiyo, nipende tu kuhakikishia umma kuwa TASAC haijawahi kutoa rushwa yoyote kwa Tume ya Usuluhishi na Upatanisho, kwa maana ya CMA, kwa sababu hiyo CMA yenyewe ni taasisi ya serikali ambayo inategemewa kutoa haki pale ambapo mlalamikaji atapeleka malalamiko yake dhidi ya mlalamikiwa. Kwa hivyo basi TASAC haikutoa rushwa kwa CMA na kuzuia haki isitendeke kwa vijana hawa kama ilivyoripotiwa katika mitandao ya kijamii ambayo nimeitaja hapo awali. Pia vile vile ningependa umma ufahamu kwamba kati ya vijana 209 waliofutiwa mikataba yao na sio zaidi ya 400 kama ilivyoripotiwa, vijana 32 walifikisha shauri lao kwenye Tume ya Usuluhishi, lakini shauri lao lilifutwa kwa sababu walipeleka nje ya muda. Kwa hiyo katika wale 41 ambao hawakuridhika na maamuzi haya, 32 wao walikwenda wakafikisha ile shauri lao, lakini ilikuwa nje ya muda. Kwa hiyo 41 ukiwatoa 32 unabaki na vijana 9. Sasa kwa kuwa shauri la hawa 9 lilipokelewa, shauri lao dhidi ya TASAC lipo katika Tume ya Usuluhishi na Uamuzi. Kwa hiyo pia siwezi kuzungumzia swala ambalo linafanyiwa kazi na chombo ambacho kinatakiwa kitoe haki. Kwa maana hiyo basi, vijana 168 waliobaki kati ya wale 209 wao hawakupinga uamuzi wa Shirika la Uwakala wa Meli Tanzania kuvunja mikataba yao ya mafunzo kazi kwa vitendo, na sababu kubwa ilikuwa ni mabadiliko ya sheria ya Uwakala wa Meli Tanzania kupitia mabadiliko ambayo yamefanyika kwenye sheria ya fedha namba 5 ya mwaka 2022. Hili lilikuwa nje ya uwezo wa shirika kwa sababu ni suala la kisheria Na Bunge limeshapitisha sheria. Kama taasisi ya serikali ni kutekeleza mabadiliko yale, kwa sababu serikali imeona ni vyema zaidi kuchukua hatua hiyo ya kisera na kurudisha shughuli hizo katika sekta binafsi ili kukuza mchango wa uchumi kupitia sekta binafsi. Kwa hiyo shirika la Wakala wa Meli Tanzania ibaki kudhibiti shughuli hiyo, na utengenezaji wa kanuni katika kazi hii ya uhakiki wa shehena unaendelea ili wale ambao watakuwa wanatoa huduma za uhakiki wa shehena kudhibitiwa vizuri, na hata hao vijana wanaweza wakachukuliwa na makampuni ambayo ni binafsi, na serikali kuendelea kuboresha suala la ajira kupitia sekta binafsi.